Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kibali ulichonipa kuweza kuwasilisha pia ujumbe huu kwa walengwa ambao naenda kuzungumza kwa ajili yao. Mtazamaji na msikilizaji, nahitaji kuzungumza kwa habari ya kanisa la TAG. Nafikiri kuna sakata linaendelea kuhusiana na kanisa la TAG, lakini pia ningependa nisizungumze sana kuhusiana na sakata hilo. Roho Mtakatifu amezungumza ndani yangu niweze kuwakumbusha kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nafikiri nilishawahi kuzungumza na kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mungu akiwa amenipa ujumbe mwaka 2022. Nilitoa ujumbe kwa habari ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mungu akiwa amenipa. Wapo ambao walipokea, lakini pia wapo ambao wengine hawakuelewa. Ila nafikiri kwamba hatutoi ujumbe kwa sababu ya kwamba tueleweke kwa watu, ila Mungu anapotupa ujumbe tunatoa ujumbe ili kutimiza lengo na kusudi la Mungu, na kwamba yule atakayesikia akashika na akatendea kazi kila ambacho Mungu amekisema kupitia watumishi wake, basi aweze kupona na aweze kubarikiwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe natoa ujumbe wa neno la Mungu, sitoi ili kwamba nikubalike kwa watu, ila natoa ujumbe kama vile Mungu alivyonituma, bila kujali ni nani ambaye nazungumza naye, ila nazungumza kwa sababu Mungu amenituma. Niombe nisome andiko kwanza, Mithali sura 29 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo haitavunjika. Samani, neno la Mungu linasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Neno la Mungu limesema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, shingo yake itavunjika wala hapati dawa. Kitakachosababisha shingo yake ivunjike ni kwa sababu ya ukaidi, ni kwa sababu ya kujihesabia haki, ni kwa sababu ya kutokutii, ni kwa sababu ya kuyasikia maneno ya kweli yanayozungumzwa kwa habari zake, lakini akazidi kujitia moyo, akazidi kujifariji na akazidi kujiona kwamba yeye ni mkamilifu katika kila ambacho amekuwa akionywa. Nafikiri mwaka 2022 Mungu alinipa ujumbe kwa habari ya kanisa la TAG. Mungu akaniambia, waambie TAG, Tanzania Assemblies of God, ni taasisi kubwa, lakini pia lilikuwa ni kanisa zuri sana ambalo lilihubiri injili ya kweli, mlimtumikia Mungu katika ukamilifu, lakini mkafika wakati mkamwacha Mungu, mkaacha kile Mungu alichowatuma, mkatafuta vitu vya dunia hii na vitu vya kimwili kwa maana ya kujilimbikizia mali. Kwa kitu hichi kimemkasirisha Mungu sana. Kujilimbikizia mali kivipi? Mna katiba yenu inasema, ina kifungu kinachosema ikiwa mtumishi wa Mungu yeyote anayetumika kwenye taasisi ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, ni mchungaji, ni askofu, ni mtumishi wa Mungu anayechunga kanisa, ikiwa ana mali, ana kiwanja amekinunua yeye kwa fedha zake, wamenunua waumini, wamejenga kanisa, lakini yule mtumishi wa Mungu ana familia yake, na wakati ile kazi inaanza ya Mungu pale, wamepambana baba na mama, mama na baba, watoto wamepambana, wamefanya kazi ya Mungu mpaka imefika wakati ilipofika. Sasa inatokea kwamba ikitokea Yule aliyekuwa mchungaji akifa Tanzania Assemblies of God, familia ile ikiwa wana akiba yoyote kwenye mfuko, mifuko ambayo imewekwa kikatiba kwamba kuna kitu unatakiwa kukiwekeza kila mwezi, ikiwa wana chochote walichokiwekeza kule, kwamba kanisa lile wale wanafamilia wataondolewa na wapewe chochote, na ataletwa mchungaji mwingine atawekwa pale, na yeye ndiye atakayekuwa anamiliki zile mali. Kwa kipindi kile nilisema Mungu ameniambia badilisheni kifungu hicho, kwa sababu mmewatesa wengi na mmewaumiza wengi, watoto yatima waliachwa na baba zao watumishi wa Mungu, mama zao watumishi wa Mungu, lakini pia wajane waliachwa na ume zao waliokuwa wachungaji watumishi wa Mungu katika taasisi hii ya Tanzania Assemblies of God, wameumizwa na wanalia na wanalaani na wapo mtaani wanateseka sana. Wanakumbuka jasho ambalo walilimwaga hapo wakipambana mpaka huduma kanisa likafika mahala ambapo limefika. Mwisho wa siku wanaondolewa na analetwa wengine ambao hawakuwahi kumwaga jasho hapo, wanawekwa, wanamiliki kila kitu kwa kisingizio kwamba katiba inasema mali zote za kanisa kwenye kanisa la mahala pamoja ni za taasisi ya Tanzania Assemblies of God, na mnawasainisha kwa kuwawekesha sahihi na wanasheria, kitu ambacho Mungu amekiita ni unyang'anyi na unyanyasaji wa kuwanyanyasa watu, sicho Mungu alichowatuma. Kwa Mungu amenirudisha hewani niwakumbushe tena baada ya kutokea tukio la mchungaji mtumishi wa Mungu Mzee Magembe. Mungu akaniambia rudi ukawakumbushe kwamba niliwaambia kama wasipobadilisha kifungu hicho, kama wasipoondoa mambo hayo ambayo ni ya kuhangaikia mambo ya kimwili na mambo ya dunia hii, yako nje ya neno la Mungu, yako kinyume na neno la Mungu. Mungu afurahii kuona watu wake wanalia na kuteseka baada ya wazazi wao waliokuwa watumishi wa Mungu kuondoka. Anafurahi kuona watoto wake wakiwa wanafurahi katika Bwana, ndani ya taasisi, ndani ya kanisa, na wakifurahia matunda ambayo wamemtumikia Mungu miaka yote. Mungu akaniambia rudi kawakumbushe kwamba Mungu amesema kama mnavyoona huyu mzee Magembe amekuwa alama ambayo ninyi mnafunga macho, hamtaki kuona, hamtaki kusikia kwa masikio yenu, lakini huyu ndo alama kubwa ya kwamba kanisa la TAG limefika wakati wa kubomolewa, na litabomolewa na mwanadamu, na Mungu mwenyewe, kwa sababu mmeshupaza shingo zenu, mmekataa kusikia, mmejihesabia haki, mmejifanya ninyi kama Mungu mwenyewe, kwa sababu hamtaki kubadilisha vifungu vyenu ambavyo vinaumiza wengi. Na nimeambiwa ya kwamba hata hao mnaowaona wanawasifia, wanawaunga mkono, wanasema sisi ni Watanzania Assemblies of God, ni wachungaji, hatuwezi kutoka, hatuwezi kubadilika. Mungu ameniambia niwatahadharishe hili kwamba siku zinakuja hata wao wenyewe watakwenda kutokwa vitambaa kwenye macho, watawaacha, wataondoka. Na atakayefanya hayo si wao wanadamu, bali Mungu mwenyewe ndiye atakayeenda kufanya hivyo, anaenda kuwatoa, kwa sababu mmeshupaza shingo, na hiyo shingo yenu itakatwa, wala mtapata dawa. Mungu amenituma niwakumbushe tena. Na baada ya hapa, kama mkishupaza shingo itakatwa, wala mpati dawa. Kitakachokatwa ni Tanzania Assemblies of God kuharibika, maana Mungu aliwapa dhamana, akawapa nguvu kubwa ili muitumie Kuleta uamsho kila msimu, kuleta roho za watu kwa Mungu, lakini ninyi mkaacha hicho ambacho Mungu aliwatuma, mmegeukia kujikusanyia mali, kujilimbikiza mali na kutafuta nguvu ya kitaasisi ambavyo sicho Mungu alichowatuma na sicho waasisi wenu walichokitumikia na sicho walichokifanya. Na sababu za kuifanya taasisi hii iwe imara ni kwa sababu walioijenga, walioianzisha, waliojenga msingi huo hawakuwahi kutumika kwa mitazamo hiyo, na wakuanzisha msingi huo wao walimtumikia Mungu, walifuata kila Mungu alichoagiza kufanya, kuleta uamsho wa Injili, kuleta roho za watu kwa Mungu. Ila ninyi mkaja wengine mliofuata, mmekuja na tamaa na wanyang'anya mali wajane na yatima, wanalia, wanahangaika mtaani. Mungu amenituma niwakumbushe, na naomba mkumbuke, na baada ya hapa kitakachofuata, kama mtabadilika, Tanzania Assemblies of God inaenda kubomoka, inaenda kuisha, na wote ambao mnawakumbatia hao hao ndio watakaoondoka msipopajua. Mungu awabariki sana. Pokeeni ujumbe huo, ni wa kwenu, uwafae na muutendee kazi katika jina la Yesu. Amen.